Rafiki ya masoko ni choo, maji, umeme. Lazima tushughulike na matatizo ya wananchi. Mheshimiwa Rais anawapenda sana Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo dhamira ile ya rais kuwapenda inatakiwa itafsiriwe kwa sisi viongozi aliyotupa majukumu hayo, kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mpaka yule anayehudumia soko, meneja pale, aonyeshe hivyo. Kwa hiyo mimi ni waahidi kama mkuu wenu wa mkoa, nitahakikisha hizi changamoto nazifuatilia. Swala lingine ni ulinzi na usalama wa masoko. Nimependa maelezo ya mwenyekiti wa soko la Karume. Nafikiri wameyafanya hivyo kwa sababu ya uwezo wao wa soko kubwa. Wameweza kuajiri kampuni inafanya ulinzi, wanaanza kujenga kule, kwa sababu lile soko kule kulikuwa na mwingiliano wa watu, hakuna usalama. Nawapongeza sana. Kwa hiyo tunaweza tusitumie kampuni, lakini kwa uwezo tulionao tusipuuze swala la ulinzi na usalama katika soko. Tuone namna tutakavyofanya. Unaweza sio kampuni, lakini kuna walinzi mnao walipa walioko pale. Najua kwamba wakati mwingine huko unapita mtu unamchangisha, anaambia ulinzi, kazi ya serikali. Kwa hiyo masoko yetu tuyalinde. Lakini lingine, miundombinu hayo hiyo ya maji na barabara, wakurugenzi manispaa ziangalie, kwa sababu kama tunasema tuache barabara na zimeachwa, lakini kama hazijaboreshwa magari yatapitaje kuingia na kutoka? Lakini tutengeneze miundombinu ya barabara ya kuingia na kutoka masokoni. Wakati mwingine unaambiwa kwamba hapa bwana, soko letu sasa hivi magari hayaingii, barabara mbovu kuingia katika masoko. TARURA wapo, manispaa mpo, shughulikieni jambo hilo. Siku hizi tunashushia mizigo kule, kwa hiyo inapelekea gharama na zinapelekwa kwa mlaji kwa sababu ya miundombinu kama haijashughulikiwa. Kuna masoko yako pembezoni, nimepita wananchi wananiambia huku tupate utaratibu wa watu wanaouza jumla, magari yale yaje yashushie huku. Ukiwauliza watu wengine, sijui sheria inasema nini, sijui nini, Kijichi kule wameniambia, lakini ukiufuatilia wanaambia si ifanyike kitu gani? Yaani kuruhusu gari kutoka Morogoro imetoka Matombo likaja likashusha pale, kuna shida gani? Kimanzichana kaleta miogo, kuna shida gani kushusha kule? Wakati mwingine tunatengeneza urasimu ambao hauna maana yoyote. Kwa hiyo tutumie busara hizo, tuwasikilize hao watu, ndio wanaojua biashara huko. Unaweza ukawa una degree hata tatu, lakini biashara ukipewa hata mtaji wa 100,000 huwezi wewe kukaa nao. Mpaka mtu amekaa sokoni, huyo kaelimika, anaelewa leo nile nini, ni kila zaidi imekula kwangu. Hawa watu wana akili timamu na ndio maana wako pale. Kwa hiyo tuwasikilize. Dar es Salaam oye! Lingine, nakubaliana kwamba nataka baada ya kujua raundi kwamba yale niliyoagiza yameanza kutekelezwa ya kutoa elimu masoko, tuje hapa tukae na wadau. Wadau, kuna watu wa bima, kuna watu wa mikopo, taasisi za fedha.
Bima ya moto, hata bima ya afya. Wanaweza wakaja na product nzuri zaidi ambayo inaweza kuwagusa watu wa chini. Kila mtu ni mgonjwa mtarajiwa, na ukiwa mgonjwa maanake utakosa kufanya shughuli zako, na siku zote huwezi kuwa na hela. Kwa hiyo tutakutana, tutaangalia wadau gani tuwaalike waje waongee na watu wa masoko, wazijue hizo fursa. Niwaahidi serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inaelewa ukubwa wa changamoto ya miundombinu, inajikita na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba tuendelee kujenga miundombinu ya masoko mengi zaidi Dar es Salaam, lakini ambayo ni rafiki kwa wafanyabiashara. Sio tujijengee tu, ni rafiki kwa wafanyabiashara. Jana nilikuwa na watu wa Benki ya Afrika, nimekaa nao, wamesema tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais tukae na nyinyi. Tayari wamekaa na wamachinga, tupite masokoni tuone namna tutakavyoongeza miundombinu mizuri ya masoko kuwasaidia wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati tukikusudia kufanya miundombinu mipya ambayo ni rafiki, lazima iliyopo sasa tuiboreshe. Nitoe wito kwa wafanyabiashara waliopangwa na ambao wanaamini kwamba zoezi lile lilikuwa la muda fulani na sasa wanaweza wakarudi barabarani, msifanye hivyo. Zoezi hili ni endelevu, hatusingependa kurudi huko. Ahadi ya kuboresha miundombinu inaendelea, tutafuatilia, na biashara, udhibiti wa biashara holela ni ajenda ya kudumu katika mkoa wa Dar es Salaam. Haitakuwa vema kulalamikiwa kwamba kuna masoko yako wazi hayana wafanyabiashara, wanarudi tena barabarani kama Bunju. Hapana, mrudi kwenye masoko hayo, tutakuja huko. Na uzuri si tumeamua kwamba hatutumii migambo, tutatumia viongozi wa machinga wenyewe katika ngazi mbalimbali kuhakikisha tunafanya hiyo operation ya kuwashawishi na kuwapeleka katika masoko yaliyopo sasa. Kwa hiyo tutafika kila mahali. Wapo hapo wenyewe tumeshakubaliana, wafanyabiashara wenzao wote warudi katika masoko, sio kukaa barabarani, na tumekubaliana hivyo. Na wao ombi lao muwapokee wanapokuja wakajitambulisha. Masudi yupo, huyu ndo anazunguka na kamati yake, ni katibu wa machinga. Wamefanya kazi kubwa na serikali hawa katika kuwapanga wamachinga. Hatutoshindwa wale wachache ambao wanahisi kwamba ni zoezi limeisha kuwarejesha huko walipo. Kwa hiyo muwape ushirikiano watakapofika. Kwa hiyo Masudi atafika Bunju, atafika Gongo la Mboto, atafika huko Kinyerezi ambako baadhi ya watu wameanza kurudi huko barabarani. Hatuwezi kurudi huko. La mwisho, usafi. Usafi. Tuna kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam sio ya mtaani tu, kusafisha majumbani na mtaani. Ni waombe viongozi wa masoko, nyinyi msimamie kampeni hiyo, watu wafanyabiashara wafanye usafi kwenye hayo masoko. Kwani mtu si unasafisha unapokaa? Kwa hiyo masoko, nenda hapo pale Tazara, kama unataka kwenda huko Temeke, si kuna shusha shusha pale pachafu. Sasa pale mnategemea kiongozi wa soko ile nani? Mbona wewe ufanani na ile eneo? We mtanashati mzuri, ufanani. Kaa. Kesho nafanya usafi Buguruni pale pale, nitafika paka pale.
Nitacheza na ile Tazara Buguruni, nitakuwa nafanya usafi pale. Niwakute na nyie mnafanya usafi sokoni. Kwa hiyo kila walioko kwenye soko, mwenyekiti unawaambia leo ni siku ya usafi. Na sisi hapa ndo tunapofanyia kazi, tufanye usafi sokoni. Masoko yetu yawe safi. Niachieni kazi ya wakandarasi ambao wanatakiwa kuja kuzoa takataka. Wataziondosha kwa wakati, lakini fanyeni usafi katika masoko yenu. Hili niliona ni muhimu. La mwisho kabisa, kuna masoko ya serikali na masoko binafsi. Binafsi kwa takwimu hapa yako 13, ya serikali yako 79, jumla 92. Jana kwenye kikao na wamachinga, mbali ya haya ambayo yamerasimishwa, nasikia kuna viongozi huko wana nafasi zao za uongozi, anakuta kuna open space, aye anaanzisha kasoko kake, jirani kuna soko lililo rasmi. Maana yake yeye anaweka vivutio kiasi kwamba watu wanahama kwenye soko lililo rasmi wanaenda kwenye soko lake. Marufuku. Bila hivyo hatutofanikiwa. Kwani unachogombana na hawa vijana wa machinga nini? Hao sio kwamba wanakataa kwenda sokoni. Wanapoona kwenye soko, kwa mfano nilienda Ubungo kule karibu na Magufuli, unaambia soko nili, ndio tuko hapo. Wananiambia unaona wale wenzetu wale pale? Wale si wako barabarani pale. Hivi mzee, sisi hapa tutauza kama mteja si ataona wale pale? Sisi waite wale waje hapa. Tutakaa hapa hapa. Ndio kama hao wanaofungua masoko yasiyokuwa rasmi, kwamba wewe ulianza na frame zako, unaona bado pana kauwazi, unaanza kuruhusu na watu wanakuwa kama na soko, pembeni kuna soko lilo rasmi, bidhaa ziko pale, wewe huwatozi hata ushuru na nini, unajua tu kwamba zile frame ndo zitakazo, mtu atakayekuja kununua vitu fulani atanunua na kwenye, unaanzisha soko lako, unaua soko lililo rasmi. Kwa hiyo maafisa biashara muyasimamie hayo. Yapo masoko binafsi yamerasimishwa, hatuna ugomvi nayo, kwa sababu serikali hapo haijajenga soko. Lakini ambapo serikali ipo kuna soko linaeleweka, alafu mtu tu nimeambiwa, wale wameniambia, wanasema kuna viongozi wenye viti wa mtaa ana eneo lake, kuna madiwani wamesema. Nasema hapana, twendeni na masoko yaliyo rasmi na hata binafsi ambayo yamerasimishwa na yanajulikana kwamba serikali hapa haina soko na imeweka na kuna makubaliano kati ya serikali na mtu binafsi, hayo bado ni rasmi. Lakini hayo ambayo sio rasmi yanaenda kuua masoko mengine, marufuku. Naomba mtoe ushirikiano. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi niwashukuru, nimejifunza sana kuwa nanyi na waahidi kwamba tukikutana tukutane kwa mambo mazuri.